Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ya zikiwa zimesalia siku 2 kabla ya mchezo kuchezwa na kukutanisha mahasimu wa jadi hapa nchini, nikiwa na maana ya Simba na Yanga. Tumepata nafasi ya kuja katika uwanja huu wa Taifa utakaotumika katika mchezo huu wa kwanza msimu huu unayokutanisha miamba ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kama unavyoona uwanja upo kwenye maandalizi na zile yani yale maeneo ambayo yanaugawa uwanja bado hayajagawanywa ya chaki kwenye laini zinazo eneo la upande wa timu A na eneo la upande wa timu B. Timu ikiwa huku inashambulia kule, inakuwa na ile defensive third, lakini pia kuna kuwa na middle third na offensive third. Ni maeneo ambayo wataalam wamekuwa wakipenda sana kuugawa uwanja. Ngoja tuzungumze na Thomas Ngito ambaye niko naye hapa. Thomas, kwa namna ambavyo Simba tumeona ikicheza katika michezo iliyopita na Yanga kwa namna ambavyo imekuwa ikicheza, tutegemee mpira kuchezwa hasa katika maeneo gani?
Katika eneo la katikati. Eneo la katikati la nyasi za uwanja wa Taifa, kivyovyote lazima kutakuwa na purukushani, kwa sababu tumeona timu kama Yanga hivi sasa kuna combination nzuri ya Faisal Salum, wenyewe wanamuita Fei Toto, akicheza vizuri na Papi Shishimbi, lakini vile vile tumeona kwamba kwa upande wa Simba wana mtu kama Jonas Mkude, wana James Kotei, ni watu ambao wakabaji wazuri na wanapiga pasi za mwisho. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba katikati kutakuwa na purukushani zaidi kuliko maeneo yote zaidi. Kwa hiyo lakini timu kama Simba kumkosa Hassan Dilunga, hii ni changamoto, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Hassan Dilunga ambaye amekosa mechi tatu, amekosa mechi ya Ndanda, Mbao na Mwadui, na hivi sasa anakocha anaweza akakosa mechi ya Simba kutokana na majeruhi yake. Hii inaweza ikawa gharimu, kwa sababu ni midfield ambaye katika uwanja huu wa Taifa amepika takriban magoli matatu ya Meddie Kagere. Kwa hiyo kumkosa kwake kunaweza kuwafanya kwamba viungo wa Yanga wakaonyesha uwezo wao ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Tumezoea kuona kwa nyumbani hapa Tanzania mpira ukichezwa pia katika maeneo ya pembeni kwa maana ya flank, katika eneo la offensive third, katika nafasi yako ikoje kwenye maeneo haya ya pembeni?
Pembeni ukiangalia timu kama Simba inamtumia sana mtu kama Shomari Kapombe. Shomari Kapombe amekuwa ni mchezaji mzuri ambaye anacheza tunasema namba 2 ambaye anaitumia kama right wing, kwamba anapanda anatoka alipo anaenda kupiga cross kule. Ni mchezaji mzuri kwamba atakuwa anapita safi, lakini atakuwa na changamoto nyingine na ya Gadiel Michael, kwa sababu Gadiel Michael ni mchezaji ambaye anaweza kukaba, lakini vile vile naye kusogea juu kuweza kupiga cross. Kwa hiyo watakuwa wanacheza kwa kuviziana. Nikisema kucheza kwa kuviziana, kwa sababu Shomari atakuwa anahofia kwamba nikipanda Gadi atakuja, kwa sababu Gadi naye ni mtu mzuri wa kusogea kwenda kupiga cross. Kwa hiyo huku napo kutawaka moto, lakini moto wake utakuwa kujiwinda sana tofauti na pale, kwa sababu siku zote katika mpira ndiyo sehemu ambayo unakuwa unachezeka mpira, yani katikati ndio kiini cha mpira, kwa sababu huwezi ukapiga mpira ukasema kila saa unapiga juu, lazima tucheze kwanza katikati.
Watu wamekuwa wakiwazungumza sana Meddie Kagere, wamekuwa wakimzungumza na Makambo. Shiza Kichuya amekuwa hazungumzwi, lakini amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanakuwaga na performance nzuri. Lakini pia kwa upande wa Yanga kuna mtu kama Mrisho Ngassa ana experience na hii michezo. Wachezaji hawa wawili unawazungumziaje kwenye huu mchezo?
Shiza sasa hivi katika tangu ligi imeanza hajawa na wakati mzuri, lakini ana historia nzuri katika mapambano haya mawili ya mwisho, kwa sababu katika mapambano mawili yote ya mwisho ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga goli. Amefunga goli uwanja Taifa, amefunga goli uwanja Uhuru hapa karibu tu, lakini katika ligi hajaonyesha. Mtu kama Kagere ni top scorer wa Simba hivi sasa, ni lazima umzungumzie. Ni mchezaji ambaye anaweza kuipa timu matokeo muda wowote na wakati wowote, ni mpambanaji. Lakini ukienda katika timu ya Yanga wana Makambo, ushaona, wana Makambo afu karudi pia mtu kama Mistambwe, kutakuwa na moto pia.
Tumzungumzie Ngassa, umemzungumzia Kichuya, Ngassa hujamgusia.
Ngassa performance yake ni nzuri, alafu ni mchezaji ambaye nahisi kwamba anataka kuonyesha kwamba anasahihisha makosa yake labda alikuwa anafanya awali, kwa sababu tumemwona bado ana sprint speed yake ipo vizuri zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni wakati wake Wa kuamua matokeo katika mechi kubwa kama hii, na siku zote mchezaji mzoefu huwa anaamua matokeo katika mechi kubwa kama hizi, kwa sababu anaingia uwanjani hana pressure. Sio mechi ya kwanza kukutana nayo tangu ameanza kucheza soka lake hapa nchini na hata nje, kwa sababu alikuwa South Africa amecheza mechi kubwa pia.
Miongoni mwa maeneo ambayo yana changamoto kubwa sana kwa Yanga ni kwenye eneo la golikipa. Kwa upande wa Simba ni wazi nafahamika Aishi, kuna uwezekano mkubwa sana kaanza kwenye huo mchezo. Kwa upande wa Yanga kwenye eneo la golikipa kuna Beno, alafu wana Kindoki. Nafasi kwa makipa hawa, nani ambaye ana nafasi kubwa sana ya kuanza? Ukiangalia Kindoki mechi ya kwanza anacheza alivurunda, lakini kwenye mechi ya pili ilionekana improvement kubwa sana. Nafasi kwa makipa hawa ikoje?
Naweza nikasema kwamba ukiwa unacheza timu ya taifa, kucheza kwako timu ya taifa ndo kuna kufanya wewe kukuongezea CV katika karia yako ambayo utakuwepo muda wote ule. Ushaona? Klaus Kindoki ni kweli ni golikipa mzuri, amefanya vizuri, lakini Beno Kakolanya ameonyesha uzuri wake zaidi, kwa sababu Kindoki alifanya mistake ila bado mwalimu akampanga, naona kama kusahisha makosa yake na alifanikiwa kufanya hivyo. Lakini leo hii timu ya Yanga ina golikipa wa national team ya timu ya Tanzania. Uwezi ukasema unamweka nje mtu ambaye kashaitwa katika timu ya taifa ya Tanzania au kaitwa katika timu ya taifa yoyote, kwa sababu yule anakuwa mbadala wa namba moja wa timu ya taifa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hii pia itakuwa battle nzuri, kwa sababu Simba kama atakuwa anacheza Aishi Manula ambaye yuko katika fomu nzuri, huku tuna Beno Kakolanya. Tambua kwamba ni makipa wote wa national team. Kwa hiyo yule atahitaji aonyeshe, huyu atahitaji aonyeshe ili aweze kupata nafasi ya kuanza katika timu ya taifa, kwa sababu timu ya taifa sio kwamba kama klabu unasema golikipa namba moja ni huyu. Kwa uwezo wao pia unaweza ukawashawishi, kwa sababu nina imani kocha Emmanuel Amunike atakuwepo uwanjani pamoja na Ahmad Ahmad, anaweza akawepo naye uwanjani hapo.
Tom, tumalizie kama Yanga wataanza huku kwenda huku, offensive third yao itakuwa ni huku. Kwa ina maana kutakuwa na battle kama wataanza kwenye eneo la washambuliaji la Simba, ataanza Meddie Kagere pamoja na Emmanuel Okwi. Ina maana kutakuwa na battle kati ya Dante pamoja na Dante ambaye atacheza na Kevin Yondan, kutakuwa na battle kati yao dhidi ya eneo la ushambuliaji la Simba ambao wanakuwa wacheza washambuliaji hao. Tutegemee kuona ushindani wa aina gani?
Safu ya Yanga tunaweza nikasema kwamba wanaingia lakini wakiwa na wasiwasi, kwa sababu kama umeangalia katika michezo mitatu hivi ya mwisho waliocheza hapo uwanja Taifa, klabu nyingi walizokuwa wanacheza nazo, hata Coastal Union walikuwa wanatumia sana kupitia upande wa kulia kwa kijana Paul Godfrey ambaye ameshika nafasi ya Juma Abduli kutokana na kuwa na majeruhi. Kwa hiyo na imani hata Simba kwamba nao watakuwa wanapita kule na watakuwa wanawapa tabu hawa wachezaji wawili, kwa sababu mtu kama nilisema awali, Gadiel Michael ni mchezaji anayependa kupanda kupiga cross, kwa sababu atakapokuwa anapanda kupiga cross maana yake kwamba Kevin Yondani lazima asogeaje kuziba pengo la Gadiel. Lakini vile vile kwamba yule mtoto naye kama akipanda akisogea, kwa sababu naye anatakiwa asogee ili apeleke mashambulizi. Kama akipanda akisogea atampa tena tabu nani? Andrew Vincent. Kwa hapa katikati kutakuwa na blank kubwa, yani kutakuwa na blank kubwa, kutakuwa na gap kubwa sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa upande wa Yanga katika defense kunaweza kukatokea matatizo ambayo yanaweza kastajabisha mashabiki wengi watakaotokea uwanjani siku ya mchezo.
Tumalizie sasa kwa upande wa kikosi cha Simba. Kama Yanga watakuwa wanaenda huku, ina maana hii ndio itakuwa offensive third ya Yanga. Kwenye kikosi cha Simba kuna uwezekano mkubwa sana tukawaona Wawa kwenye sehemu ya katikati pamoja na Erasto Nyoni. Tegemee ushindani wa aina gani?
Ushindani utakuwepo kwa sababu mtu kama Erasto Nyoni pamoja na Pascal Wawa ni wachezaji ambao wamezoeana muda mrefu tangu akiwa Azam. Nyoni na Pascal Wawa akiwa Azam ni kati ya mabeki waliotengeneza combination nzuri, na hata hivi sasa tumeiona kwamba licha ya kwamba Simba wanapoteza, wamepoteza kwa sare dhidi ya Ndanda, wameenda bao, ushaona hawajaruhusu goli nyingi za kusema kwamba backline yao ni mbovu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Makambo atakuwa na kazi nzito sana, kwa sababu Makambo ni mchezaji ambaye anatumia nguvu, lakini ana mchezaji mzoefu kama Pascal Wawa ambaye kashakutana na kila aina ya mabeki licha ya umri kwenda mbele zaidi, lakini mchezaji ambaye anatumia nguvu pamoja na akili, the same to Erasto Nyoni.
Thomas Gitu nilikuwa naye, naitwa Elia Solomon. Dakika 90 ndizo zitakazoamua. Tusubiri tuone nyasi za uwanja huu wa Taifa namna ambavyo zitawaka moto. Ni miamba ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba na Yanga. Hii ni MCL Digital. Kikubwa ni wewe kutupia comment kwenye sehemu ya chini kabisa, utuambie mtazamo wako kuhusiana na mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya miamba hii ya Ligi Kuu.